Diwani wa kata ya Kiseke iliyopo manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza, Bwana Mwevi Ramadhani amelalamikia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoani humo kwa kutochukua hatua za haraka za kuweka taa za kuongozea magari katika maeneo ya shule ya Kiseke ili kupunguza ajali za mara kwa mara shuleni hapo. Diwani huyo ameyasema hayo leo Novemba 6, 2024 katika kikao cha baraza la madiwani cha kujadili taarifa ya robo ya kwanza kilichofanyika katika ukumbi wa mikutano katika halmashauri hiyo, huku akitolea ufafanuzi wa swali lake kwa meneja wa TARURA juu ya lini eneo hilo litawekwa taa za kuongozea magari. Aidha, Bwana Mwevi amesema swali hilo amekuwa akiuliza mara kwa mara katika vikao hivyo bila majibu, huku tatizo hilo likiendelea kuathiri wanafunzi wengi, ambapo wengi wanadaiwa kuwa vilema kutokana na kugongwa na magari katika eneo hilo.
Kata ninayoiwakilisha mie, kata ya Kiseke, nilikuwa na hoja ya kupatiwa taa za kuongozea magari kwenye eneo la barabara itokayo Busweru kuelekea Sabasaba, kwa maana ya kwamba inapita katikati ya kata yangu. Eneo hilo la barabara hiyo lina shule za msingi za serikali mbili, shule ya msingi Kiseke na shule ya msingi Juhudi. Population iliyoko pale ya wanafunzi ni takriban wanafunzi kama 3,400 na pointi hivi. Kwa hiyo utajikuta ni watoto wengi sana, na eneo lile lina zebra cross lakini ambayo imeshafutika futika. Lakini sambamba na hilo ilikuwa ni nimejenga hoja sasa tuone kwamba tuachane na ile zebra tuweze kupatiwa taa za barabarani. Lakini hoja hii si kwa baraza la leo tu ndo nimeileta, takriban sasa mabaraza matatu mpaka la leo ni la nne ambayo tunaenda kufika mwishoni. Nimekuwa sipatiwi ufumbuzi kwa maana ya uhalisia wa utekelezaji wa hiyo hoja kwa TARURA. TARURA wamekuwa wakija kila wakati wanatoa majibu, watatupatia pesa awamu ijayo, awamu ijayo. Kama mlivyoweza kusikiliza wenyewe waandishi wa habari leo, wamejikomiti kwamba kufikia fedha za bajeti ya mwezi wa saba mwakani watatoa pesa kwa ajili ya kuweka hizo taa za barabarani, kitu ambacho kimsingi mimi mwezi wa saba kwenye bajeti hiyo sitakuwepo kama diwani wa kata ya Kiseke. Sisi ukomo wetu ni kwenye mwezi wa tano kufika wa sita hapo. Sasa ningeomba vyombo vya habari vinisaidie kupaza sauti, fedha inayotakiwa pale haizidi zaidi ya milioni 25 kwa kupata hizo taa za kuongozea magari. Kupitia nyinyi wanahabari, mkipaza sauti ikafika kwenye hatua za mbele zaidi, tunaweza hili jambo likafanyika kwa mara moja ili kuokoa adha inayowapata watoto. Kuna watoto wamemaliza shule pale ni walemavu kwa ajili ya kugongwa na magari maeneo hayo, wengine mpaka leo wapo shuleni wana matatizo, wana majeraha, hivyo inakuwa inatokea mara kwa mara hilo tukio. Kuna wakati huwa wanajitahidi, wanaita askari wa barabarani, lakini wanakaa kwa muda mfupi. Nyakati za mvua kama hizi, askari wa barabarani hawawepo barabarani. Kwa hiyo kinachotakiwa pale, watoto wakitoka madarasani wanavamia kukimbia kwenda nyumbani, kitu ambacho wanagongwa na bodaboda, gari inaweza ikasimama, bodaboda ikapita, wanakutana na hiyo adha watoto wa shule ya msingi Juhudi na Kiseke.
Akitolea majibu ya swali hilo, kaimu meneja wa TARURA Gavidius Mliuka amesema.
Eneo la shule ya msingi Kiseke pamoja na shule ya msingi Juhudi ziliwekwa kwenye kipaumbele kwa maana ya kuwekewa matuta mawili pamoja na alama za zebra kwa ajili ya usalama kwa wanafunzi wa eneo la shule ile. Lakini pia kwa kuwa pia uhitaji umekuwa ni mkubwa wa kuweka taa za kuendesha za kucontrol magari kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na wananchi wanaopita katika eneo lile, tumeona ni vizuri pia tuweke kwenye mpango wa bajeti ijayo kwa maana ya bajeti ya 2025/26 kwa ajili ya kuja kuweka taa katika eneo lile na kuepusha ajali ambazo zinaweza zikatokea. Pamoja na hilo, tunafahamu lile eneo kwa sasa kuna vitu ambavyo vinadhibiti ambavyo nimetokea kusema kwamba kuna hiyo issue ya ujenzi wa matuta mawili pamoja na uwekaji wa zebra ambao kwa sasa hivi inasaidia kwa ajili ya kudhibiti issue ya kutokea ajali zile kwa mara kwa mara, lakini kutokana na uhitaji wa taa tumeona ni vizuri pia tuziweke kwenye bajeti ya mwaka ujao wa fedha kwa maana 25/26.
Naitwa Mwalimu Sabibona Peres, afisa elimu kata ya Kiseke. Katika kata ya Kiseke nina shule tatu ambazo ziko mwambao mwa barabara hii ya kuu ya lami ya kutoka Sabasaba kwenda Buswelu. Ajali kweli zinatokea, na katika ajali hizo zinazotokea zinaweza kusababisha zaidi ya watoto 8 kutoka shule ya msingi Kiseke, shule ya msingi Juhudi na shule ya msingi Sumba. Wameweza kupata madhara, wengine wamefariki na wengine wamepata vilema. Kwa hiyo kwa habari hiyo ya takwimu hizo, ajali inatuathiri sana katika shule zetu hizi. Kwa mantiki hiyo, uwepo wa taa za kuongozea magari utatusaidia sana kupunguza ajali ambazo zinatokea. Kwa mwaka jana tu zaidi ya watoto 8 wamepata ajali. Kwa hiyo itatusaidia kupunguza hilo wimbi la ajali.
Naitwa Mwalimu Samuel Simon Bainago, mwalimu mkuu shule ya msingi Kiseke iliyoko mwambani mwa barabara ya kutoka airport kwenda Buswelu. Tunapata shida wakati wa watoto kuvuka barabara kuingia shule na wakati wa watoto kutoka shule kuelekea nyumbani. Asubuhi waga kuna trafiki ambayo waga anawavusha watoto, lakini pia huwa tuna wanafunzi wetu ambao tumewafundisha namna ya kuwavusha watoto wenzao. Lakini wakati wa jioni watoto sasa wanarudi nyumbani, trafiki waga hayupo, huwa inatulazimu kutumia wanafunzi na walimu kwa ajili ya kuwavusha hao watoto. Sasa ombi langu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isikie kilio hiki cha wanafunzi wa Kiseke ili waweze kutuwekea taa za kuongoza magari barabarani. Hii iweze kuwasaidia watoto kuvuka kwa usalama hata kama trafiki hayuko barabarani.
Hata hivyo, mkurugenzi wa manispaa hiyo ya Ilemela Umi Wayayu alipohojiwa na News Update Media kuhusu swala hilo alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ni sahihi kilichoongelewa kuhusiana na uwepo wa taa pale za kuongozea magari, lakini tutashirikiana na wenzetu wa TARURA ili tuone sasa utekelezaji wa swala hili tunafanyaje. Kwa hiyo tumelipokea kama taasisi, tutafanya mawasiliano na TARURA tuone kama watakuwa na bajeti ya kutekeleza au la. Sisi kama halmashauri tunalitekelezaje hilo, lakini ni swala muhimu sana, na mimi kwa upande wangu nimelichukua kwa umuhimu wake.
Katika hatua nyingine, katibu tawala wa wilaya hiyo Wakili B Mariam Abubakari Msengi amewapongeza madiwani kwa kuwahamasisha wananchi kujiandikisha katika daftari la makazi, huku akiwataka kuwahamasisha tena katika kushiriki katika zoezi la upigaji kura linalotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwakumbusha waheshimiwa madiwani kwamba tupo kwenye zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Nawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa namna ambavyo tumeendelea kushirikiana. Mwanzo tulishirikiana kwenye zoezi la uandikishaji na wilaya Ilemela na mkoa wa Mwanza, wote ni mashahidi kwamba tumekuwa nafasi ya tatu kitaifa kuhakikisha wananchi wetu wamejiandikisha. Hongereni sana waheshimiwa madiwani na tunawashukuru kwa ushirikiano huo. Sasa nitumie fursa hii kuendelea kuwasisitiza zoezi tulilonalo kubwa mbele ni la uchaguzi, na sasa Mheshimiwa Mkurugenzi ambaye ndiye msimamizi wa uchaguzi anaendelea na taratibu mbalimbali. Hivyo tarehe 27 mwezi wa 11 2024 ni siku ambayo sasa wananchi wetu wataenda kuwachagua viongozi wetu. Hivyo nitoe rai yangu kwamba jambo la hamasa liendelee kutiliwa mkazo wake ili wananchi wetu wote waliojiandikisha waweze kujitokeza. Kujiandikisha ni jambo moja na kwenda kupiga kura ni jambo lingine. Mwisho kabisa, niendelee kuwaomba kipindi hiki chote tunachoendelea kwenye uchaguzi tuendelee kudumisha amani na upendo.